Taarifa iliyotolewa na waziri wa mipango Hassan Kabai inasema makadirio ya awali yanaonyesha mafuriko makubwa yaliyoikumba nchi hiyo yamesababisha uharibifu wa karibu shilingi trilioni 23. Tayari shirika la fedha la kimataifa IMF limetoa msaada wa shilingi trilioni 2.5 kwa ajili ya kukabiliana na madhara ya mafuriko, ambapo kwa mujibu wa serikali theluthi moja ya nchi imeharibiwa vibaya sana. Mvua za masika zinaonyesha zimesababisha vifo vya watu 1136 na kuathiri maisha ya watu milioni 33 ambao ni zaidi ya asilimia 15 ya idadi ya watu nchini humo. Pia zimesomba barabara, mazao, nyumba, madaraja na miundombinu mingine. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii ili kuweza kupata habari za kitaifa na kimataifa zaidi.